Hapa pia kwa mkongwe Ally Mayai, yeye ana maoni gani juu ya hili?
Ally Mayai.
Logo ndiyo kitambulisho, ni kitambulisho kama vile tunavyozungumzia bendera ya taifa, wimbo wa taifa, kwamba mtu akiona tu hapa bendera hii hapa anajua hii ni nchi fulani, na ndiyo inayobeba thamani ya taifa, nchi, brandi au taasisi husika, logo. Kwa hiyo logo ni kitambulisho kwa njia ya macho ambacho ndio huwa hutumika kuitambulisha taasisi, na ndio yenye kutumika kwenye valuation, kwenye masuala ya thamani ya klabu au taasisi au product fulani. Huwa logo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatumika kwenye kupima, kwenye valuation, kwenye kupima thamani ya kitu. Kwa hiyo logo huwa inatumika kwa ajili ya valuation, lakini pia ndiyo inayoonyesha thamani ya klabu mahala pote. Mtu akiona anajua hii ni logo. Kama kwa mfano masuala ya nguo, viatu, unaona kabisa kuna logo zile, ukiangalia tu hii hapa unaijua hii ni kiatu fulani. Kwa hiyo hichi kiatu hichi hapa sio chini ya 500,000, siwezi kununua hichi kiatu kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo thamani yake ni kubwa sana kutokana na utambulisho na thamani ya ile logo.
Maswali yameibuka mengi sana Mayai, katika mkutano wa juzi ambao Yanga wameufanya. Katika bango lile wameonekana tu wadhamini, lakini logo ya Yanga haipo. Hii ikaibua maswali mengi sana kwa baadhi ya wadau, baadhi ya wanachama wa klabu hiyo ya Yanga wakisema kwamba hii inakuwaje hii, ama klabu yetu imeuzwa.
Sasa watu, of course, watu huwa wanatakiwa kujua kwamba kwenye mikataba yoyote ya masuala ya sponsorship au masuala ya marketing huwa kuna terms and conditions ambazo huwa wanakuwa tayari zipo, yani zimekubaliwa, labda katika any press lazima kuwe na hiki, kuwe na hiki, kuwe na hiki, au zile pre-match pressing zile kabla ya mechi au baada ya mechi lazima kuwe na hiki, kuwe na hiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinakuwa kipo kwenye maandishi ambacho wanakuwa wamekubaliana, lakini watu lazima wajue thamani ya mdhamini huwa ni kubwa kwenye mpira. Ndio sababu unaona hata kwenye jezi mdhamini ndio huwa anayekuwa anakaa mbele kwenye jezi, alafu mchezaji jina lake linakaa nyuma kutokana na value ya mdhamini. Sasa inategemea na terms and conditions ambazo club imekubaliana na mdhamini husika, kwa sababu kinacho huwa lazima kuwe na manufaa kwa pande zote mbili, kwa maana ya mdhamini lazima apate mileage kwa sababu this is business, lakini pia timu ipate kile ambacho inachokitaka ambacho ni kupata matokeo na sio kitu kingine.
Uzoefu wako wewe unasemaje, ni lazima ama sio lazima?
Hiyo sio sema kwamba labda kuna wajibu, isipokuwa kwa utamaduni, kwa mataifa, kwa mfano kwa vilabu vingine vilivyoendelea, unaona karibu katika kila, yani katika kila product yoyote ile ambayo inahusika na timu kunakuwa na logo, hata kama iko behind, hata kama kwa mfano hata karatasi, hata kitabu, karatasi inayoandikwa barua inakuwa na logo, achilia mbali ile logo ambayo iko juu, lakini ile behind, ile nyuma ambayo juu yake unaweka maandishi, ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa wenzetu ambao wameendelea wamekuwa wakifanya hivyo kwa sababu ya kuifanya kwa sababu pia ni marketing strategy, ni marketing kama vile ambavyo una market product za mdhamini, lakini pia unaendeleza kuifanya logo ya timu iendelee kusambaa katika jamii.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Sasa kwa hiyo kwa hiki kilichotokea, nafikiri ni kitu ambacho watu wanatakiwa kujua kwanza thamani ya udhamini, lakini pia na makubaliano ambayo wamekubaliana kwenye mkataba kwamba ni wakati gani na kwenye press ipi lazima kuwe na hiki na hiki na hiki. Kwa mfano hata mkataba kwa mfano wa udhamini wa matangazo kwa mfano kwenye viwanja unaonesha kabisa kwamba mdhamini wa timu ana mita kadhaa, square mita kadhaa katika kila mechi timu yake inakuwa inacheza. Square mita zimeainishwa kabisa, square mita kadhaa katika kila mechi ambayo timu yake inakuwa inacheza. Lakini pia na mdhamini mkuu wa ligi ana square mita kadhaa katika kila mechi timu yoyote ligi kuu inapokuwa inacheza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa vimeainishwa kwenye mikataba, inategemea na mkataba ambao lazima kuna kipengele ambacho kinaelezea masuala ya mileage kwa mdhamini na mileage kwa timu ambayo ni Dar es Salaam Young Africans.
Bwana, sawa sawa. Ally Mayai Tembele bila shaka amemaliza hapo. Vitu viwili vya msingi amesema lazima tufahamu thamani ya udhamini, alafu pili tufahamu makubaliano ya mdhamini pamoja na taasisi. Sawa sawa.
Kabisa.
Kwa hiyo tumemaliza hiyo, sio?
Hiyo limeisha.
Hiyo limekwisha.
Si ndio mkongwe? Limeisha hilo.
Sawa.